Fahamu Mtakatifu Winibaldi Abate. Kila ifikapo Disemba 18 ya kila mwaka, Kanisa Katoliki huadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Winibaldi Abate. Winibaldi alizaliwa mwaka 702 nchini Uingereza. Katika familia yao, Winibaldi, kaka yake aliyeitwa Wilbaldi na dada yao aliyeitwa Walbuga pamoja na baba yao Richardi, wote ni watakatifu. Richardi ambaye ni baba yao alikuwa mfalme wa Uingereza akiwa na miaka 20. Winibaldi pamoja na mdogo wake Wilbaldi walisafiri pamoja na baba yao kwenda kuhiji katika nchi takatifu. Walipokuwa wanaelekea Luka karibia kufika Roma, Wilbaldi aliugua na kufariki dunia. Winibaldi aliendelea na safari pamoja na baba yake hadi nchi takatifu. Wakati wa kurudi, Winibaldi alibaki Roma ambako alianza kujifunza teolojia na Biblia kwa muda wa miaka 7. Ndipo aliporudi nyumbani Uingereza. Kule Uingereza alitumia elimu yake kuwavuta vijana wengi wajiunge naye katika nia yake ya kutaka kuwa mtawa. Winibaldi alirudi Roma tena pamoja na vijana wenzake na akaingia utawa wa Mtakatifu Benedikto katika monasteri ya Monte Cassino. Mwaka 739, Mtakatifu Bonifasi aliyekuwa Mwingereza na misionari nchini Ujerumani alipofika Roma kumtembelea Papa, alimkuta Winibaldi katika monasteri ya Monte Cassino. Akamwomba afuatane naye awe misionari kule Ujerumani. Wakati huo mdogo wake Winibaldi alishapadirishwa na kuwa misionari nchini Ujerumani na kuteuliwa kuwa askofu huko. Pia kwamba dada yake aliyeitwa Walbuga, yeye naye alikuwa ametoka Uingereza akawa mtawa nchini Ujerumani. Basi Winibaldi alikubali, na wote wawili kwa maana ya Bonifasi na Winibaldi wakaelekea Ujerumani. Mwaka 740 Winibaldi akapadirishwa kule Turingia na baadaye akateuliwa kuwa abate wa monasteri mbili za Heidenheim ambayo yeye na dada yake Walbuga waliianzisha. Hiyo monasteri ya pili baadaye ikawa konventi ya masista. Baadaye Winibaldi alikabidhiwa parokia 7, kila moja yenye eneo kubwa. Kazi hiyo ilikuwa ngumu kiasi cha kutosha, hasa kwa kuwa wapagani wa makabila mengine mara kwa mara walishambulia kazi yake wakibomoa makanisa na kuwaua Wakristo. Hata hivyo, aliendelea na kazi yake kwa moyo wake wote. Ndipo ndugu yake alimuomba amsaidie kujenga monasteri kwa ajili ya wanaume, na alimuomba dada yake amsaidie kuanzisha monasteri ya masista. Akiwa abate, aliendelea na safari za kitume ili kuwahubiria watu wengi habari njema ya wokovu. Jambo alilosisitiza sana katika mafundisho yake ni udumavu katika sala. Kutokana na juhudi yake thabiti ya kufanya watu waishi Kikristo, wawe na maadili mazuri na kuachana kabisa na kila mazoea mabaya ya kushindana na amri za Mungu, Abati Winibaldi zaidi ya mara moja alitishiwa kuuawa na wapagani kwa sababu aliwaongoa wapagani wengi na kubadili mila na desturi zao. Ingawa afya yake ilikuwa si nzuri sana, lakini aliendelea kujitoa bila kujihurumia wala kulegea kuhudumia watu, na hivyo mafundisho yake yalienea mahali pengi. Alikuwa misionari jasiri ambaye matendo yake yaliwaangazia watu wa Ujerumani, aliwahudumia wakamjua na kumtukuza Mungu. Alifariki dunia mnamo tarehe ya 18 mwezi Disemba mnamo mwaka 761. Naam, mwanafamilia wa Injili ya Furaha Online TV. Mambo mawili ya kujifunza kutokana na maisha ya Mtakatifu Winibaldi Abate. Mosi, Umuhimu wa elimu na maendeleo ya kiroho. Winibaldi alikuwa sehemu ya juhudi kubwa za familia yake, akiwemo dada yake Walburga na kaka yake Wilbadi, na kueneza Ukristo na kukuza elimu ya kiroho. Jambo la pili, maisha ya kujitolea na uaminifu kwa wito wa Mungu. Winibaldi alionyesha jinsi ya kujitolea kikamilifu kwa Mungu kupitia maisha ya utawa. Aliacha maisha ya kawaida na safari ndefu kutoka nyumbani kwao nchini Uingereza kwenda bara la Ulaya ili kutangaza Injili. Mtakatifu Winibaldi Abate, utuombee. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tumsifu Yesu Kristo.